Tunahama sasa, tunakwenda moja kwa moja mpaka eneo linaitwa Mkaledi Mikindani, hiyo ni Mtwara huko, na kutana na ndugu yangu hapa anaitwa Omar Madiva. By the way, kabla sijasema kuhusiana na yeye, kwanza nampongeza sana. Omar Madiva ameandika kitabu, na kwa wale mnafuatilia vizuri ni kwamba utagundua niliwahi kulaunch kitabu chake, niliwahi kukiongelea kitabu chake hapa kwenye Success Path Network, na kama utakuwa unataka kukiona kitabu chake ukimaliza session hii unaweza ukaingia kwenye playlist yetu. Kwenye playlist pale juu ukicheck tu zile playlist, kuna playlist inaitwa vitabu, utakiwa unatoa na kitabu chake ambacho kinaongelea masuala ya vipaji, kipaji chako wewe ni nini na namna ya kuendeleza kipaji, namna ya kukitambua, kukiendeleza, kukiboresha. Yote ameongea vizuri sana kwenye kitabu chake. Ndio amekuja kwenye video hii hapa. Yeye sasa ana ushauri mzuri sana kwa wanaume wanaopenda kutembea na wake za watu. Mke wa mtu sumu, sikiliza hiyo.
Success Path Network, each one teach one. Mimi ninaitwa Omari Madiva, niko Mkanaledi, halmashauri ya Mtwara Mikindani. Leo ninaomba nishare nanyi jambo moja ambalo nimejifunza ndani ya mwezi huu wa tatu. Jambo lenyewe ni kujiepusha kuwa na uhusiano wa kimapenzi na wanawake wa watu. Tabia hii imesababisha watu wengi kufupisha maisha yao, kwa sababu ni tabia ambayo inachagiza kuwa na maadui waliokuwa wengi katika jamii na hata ndani ya familia. Ukiwa na maadui waliokuwa wengi, jua upo katika mstari wa kusababishiwa kifo na watu usiofahamu kwa kutumia njia yoyote ile, iwe nguvu za giza ama kwa kuvamiwa. Pia ukiwa na tabia kama hii, hakikisha ama tambua kwamba ipo siku ukishabainika na ukakamatwa, unaweza ukajikuta unaingia kwenye kundi la kulawitiwa. Kuna baadhi ya wanaume wakikukamata ukifanya mapenzi na wake zao, basi nawe wanakugeuza vivyo hivyo na wanakupost kwenye mitandao ya kijamii, na tayari picha zako zikishaonekana kwenye mitandao ya kijamii, tayari unaona dunia ni sehemu sio salama ya kuishi. Kwa hiyo tafadhali, ukiwa na tabia kama hii, jiepushe nayo, sio tabia nzuri.
Tunarejea tena jijini Dar es Salaam, tunakwenda TMK Temeke. Hapa tunakutana na Bwana Anthony Mroki ambaye yeye anatuelezea amejifunza nini kinachowafelisha watu wengi zaidi katika maisha. Kitu gani kinawafelisha watu wengi kwenye maisha? Talk to me my brother, let me hear that.
Jina langu ni Anthony Mroki, naishi mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza sana mwezi huu ni kwamba kuna watu wengi sana wana malengo mbalimbali, wana ndoto fulani ambazo wanataka kuzitimiza. Lakini kitu ambacho kinawafelisha watu wengi ni kwamba wanasubiria muda ufike. Kwa kumekuwa na rundo la sababu hapa. Mtu anafikiria kwamba ataanza kufanya au ataanza kutekeleza ndoto yake pale ambapo labda atakuwa na fedha nyingi au atakuwa atakuwa amehamia sehemu fulani au watu ambao wanamzunguka watakapokubaliana kile kitu ambacho anafanya. Lakini kile kitu ambacho tunaweza kusema ni kwamba kila mtu ana ndoto yake na kila mtu ana kile kitu ambacho anaweza kukifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kama utasubiri watu wote wakubaliane na wewe, wanaweza ukasikiliza maoni yao, wanaweza kufanya ukate tamaa na kuanza kufanya kile kitu ambacho unataka. Lakini kama una lengo fulani na unataka kulitimiza, ni bora wewe mwenyewe uamini kile kitu ambacho unacho na uanze kukifanyia kazi, hata kwa kuanza kidogo kidogo. Anza kufanya kidogo kidogo, yani pangilia malengo yako kwa taratibu, anza kuanza kidogo kidogo kufanyia kazi kile kitu ambacho unataka. Lakini wengi sana wanaenda mbali zaidi na kufikiria kwamba atakapoanza watu watamchukuliaje, watu watasemaje kuhusu yeye, watu watamuonaje. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinawafilisha sana watu wengi, na watu wanafikiria kwamba ni bora niachane na kile kitu ambacho nafanya, labda ni bora tu niache au nitafanya labda muda ujao au mwaka ujao. Kwa hiyo umekuwa na mlolongo wa sababu nyingi sana ambazo zimekuwa zikiwafilisha watu wengi sana. Lakini tunachotakiwa kujua ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanikiwa bila kuanza kufanyika. Yaani hamna lengo lolote ambalo linaweza kutimia bila kuanza kulifanyia kazi. Kwa hiyo haiwezi kutokea tu kwamba umeamka asubuhi kila kitu kimekamilika, hamna. Kwa hiyo ni bora uanze kufanyia kazi kile kitu kidogo, kitu ambacho unacho kichwani, ili watu waweze kuona kile kitu ambacho unafanya. Na huenda huwezi kujua kwamba watu watakuchukulia, watu wanaweza kukubaliana sana na wewe ambacho na kile kitu ambacho unafanya, mpaka ukaona kwamba labda ulikuwa wapi ambapo hujaanza muda mrefu. Kwa hiyo kama unataka kutimiza lengo lako, anza kulifanyia kazi kuanzia leo. Mimi Ni Anthony Mroki, hii ni Success Path.
Now let's take a flight again to the Rock City, Mwanza, Tanzania, mji wa mawe, kwenye ziwa kule kwenye samaki wengi wa Sato. Huko bwana tunakutana na mtu anaitwa Vales Michael, anatoka Geita, Mwanza. Tumsikilize mwana Rock City, yeye amejifunza nini katika mwezi huu.
Karibu Success Path Network, each one teach one. Kwa majina yangu naitwa Vales Michael, napatikana Geita. Kitu ambacho nimejifunza siku kadhaa nyuma na ningetamani ni share kwa wewe kijana mwenzangu ni kuhakikisha unakuwa na utambulisho wako. Kwa nini utambulisho? Kwanza, utambulisho ni kitu ambacho kinakuchukua wewe, kinakupeleka katika jamii, kisha jamii inakutambua kwamba wewe ni nani na unafanya nini. Ukiangalia karibu watu wote makini sana duniani, wale watu ambao ni watu wote makini sana duniani wamehakikisha wanatengeneza utambulisho. Ni kweli sisi vijana tunatamani sana mafanikio, tunatamani sana kuwa watu maarufu, tunatamani sana kuwa watu waliofanikiwa, lakini tunakosa ni kwa namna gani tunaweza tukafikia zile ndoto zetu. Na hiki kitu kimesababisha sana vijana wengi tumekuwa watu wa kukurupukia kila kitu tunatamani tukifanye. Ni vizuri sana kufanya kila kitu kwa sababu ya kujaribu, lakini angalia unakifanya kwa maana gani, angalia unakifanya kwa malengo gani, na sio kila kitu tu unataka ukifanye. Base kwenye kitu kimoja ambacho kitakutambulisha wewe ni nani na unafanya nini. Unaweza kuwa labda ni mpishi, unaweza kuwa labda ni mfanyabiashara, unaweza kuwa labda ni mchambuzi wa siasa, unaweza kuwa labda mchambuzi wa michezo. Base kwenye kitu ambacho kitakutambulisha kwenye jamii yako. Hicho kitu kujifunze, ukifahamu kwa kina, kijue kwa undani zaidi, ili unapoingia katika jamii, jamii kutambue, na kila mtu atakayetaka kukutafuta ajue kwamba bana hapa na mtu fulani, kwa sababu nina uhitaji labda wa kufahamu siasa za kipindi hiki. Kwa hakikisha wewe kama kijana mwenye malengo unakuwa na utambulisho ambao utakutambulisha katika jamii.
Tunatoka huko tunarudi Mbeya tena, tunakutana na bwana Leni Komba Mbeya. Big up guys, at least watu wangapi wa wanne sasa nimepata wa Mbeya, moja, mbili, watatu kutoka Mbeya. At least Dar es Salaam imeongoza kupata watu wengi zaidi, ila next time nataka nione video nyingi zaidi kutoka mikoani pia. Alright, kumbuka katika hizo nitakuwa nachagua video 20 zilizokaa vizuri zaidi zenye zitakazozingatia vitu. Nitakueleza vigezo kidogo hapa mwishoni nikimaliza. Uzingatie vigezo, na maana ukipita nje ya vigezo siitumii video yako, kwa hiyo utakuwa umefanya kazi bure. So hakikisha unafuata kile ambacho nitakisema. So Leni Komba kutoka Mbeya, yeye anatufundisha jinsi ya kuacha alama katika dunia pale utakapoondoka. Wow, imenikumbusha nafikiri ni Nabil El Shabazz kutoka Dar es Salaam. Yeye aliuliza swali kwamba utakapoondoka utakumbukwa kwa nini, kwa lipi? Sasa na huyu bwana Leni Komba kutoka Mbeya, yeye pia kama amelinki hapo hapo pia kwamba anafundisha jinsi ya kuacha alama katika dunia pale utakapoondoka.
Success Path Network, each one teach one, March edition. Naitwa Leni Komba, natokea mkoa wa Mbeya. Mwezi huu naomba tujifunze jinsi ya kuacha alama katika dunia na watu wakumbuke kwa mema, hasa pale pindi ambapo utakuwa haupo. Rais wa 48 wa Marekani Mheshimiwa Barack Obama katika nukuu zake aliwahi kwamba si rahisi kuacha alama katika dunia, bali ingekuwa hivyo kila mmoja ingefanya hivyo na ingeweza kuacha alama. Bali tu inahitaji mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi kwa bidii, mtu mvumilivu, mtu mwenye nidhamu na mtu ambaye yuko tayari kufanya makosa na kurekebisha katika safari yake ya mafanikio. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuacha alama ni kufanya kazi kwa bidii. Fanya kazi nyingi ngumu ambazo wengi zinawashinda, ulete matokeo makubwa na wasaidie watu kutatua matatizo yao. Ukifanya hivyo watu watakukumbuka kwa mema na watakuenzi miaka yote, hata pale pindi ambapo utakuwa haupo. Jambo la pili ni uvumilivu. Fanya kazi, ukianguka inuka, endelea na safari ya mafanikio. Muda wako wa mafanikio utafika. Usitake ufanikiwe ndani ya siku moja. Panga muda wa mafanikio yako ili upate kufanikiwa kwa muda maalum. Na jambo la tatu ni nidhamu na uadilifu. Siku zote tunajua kabisa nidhamu ndiyo kitu ambacho mtoa mtu sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Nidhamu ndio kitu ambacho mpandisha mtu. Hata katika teuzi mbalimbali za viongozi serikalini, watu wenye nidhamu ndio watu ambao huteuliwa na watu ambao hupewa nafasi. Mheshimu kila mtu, mtu ambaye amekuzidi na mtu ambao watu ambao umewazidi. Itakusaidia kukupandisha katika safari ya mafanikio yako. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba tuendelee kufuatilia channel ya Success Path Network ili tujifunze vitu vingi na vizuri kama hivi.
Sasa twende tuhame, tutoke kabisa kwenye mipaka ya Tanzania na tuingie nchi jirani kwa ndugu zetu hapo Nairobi, Kenya. Tunakutana na ukhti Farida Said, dada yetu Farida Said, ambaye yeye anatufundisha jinsi ya kuacha no. Ambaye yeye anatufundisha alichojifunza zaidi kuhusiana na maana halisi ya ujasiriamali. Inaweza kuwa simple like that. Tena huyu ametoa mfano mzuri, video yake iko very short, ni fupi sana, na amechukulia tu kwamba amejifunza, yani amepata sasa ile kwamba mjasiriamali ni nani, na ameona ngoja ashare. So watch this kutoka Nairobi, Kenya.
Hello, Success Path, each one teach one. Naitwa Farida Saidi, nimetokea Nairobi. Nilichojifunza mwezi huu kwenye Success Path, each one teach one, nimejifunza ujasiriamali. Ujasiriamali ni kuchunguza fursa, kuipenda ile fursa, kuangalia uwezo wako na kuichukua hiyo fursa, kuifanyia kazi. Huo ndo ujasiriamali. Success Path, each one teach one. Asanteni sana.
Halafu bwana Robert Emmanuel ambaye hakueleza yuko wapi, yeye pia anatuelezea kwa nini vijana wengi wanafeli kwenye maisha. So watch it.
Karibuni sana katika kipindi hichi kizuri cha Success Path, Each One Teach One. Kwa majina naitwa Robert Manuel. Nimekuwa nikifuatilia makala mbalimbali, nimepata mengi kujifunza, nimejifunza mengi hasa katika swala zima la kujitambua mimi kama kijana na ambaye natamani mafanikio. Vijana wengi tumekuwa tukifeli sana. Sio kana kwamba tumekuwa hatupati mafundisho mbalimbali, tunapata, lakini hatuzingatii yale ambayo yamekuwa yakituonya ama yale ambayo yamekuwa tukiyafuatilia na kujifunza kutoka kwa wakufunzi mbalimbali, hasa kwa Brother Ezden Jumanne. Hivyo maoni yangu juu yetu sisi kama vijana, tuzingatie yale ambayo tunayapata kutoka kwa mafundisho mbalimbali, hasa katika channel hizi za kuhamasisha katika swala zima la kuwa na mafanikio. Ukifuatilia channel ya Brother Joel Nanauka, ukifuatilia channel ya Success Path, naamini tutalisha ubongo, tutakuwa imara zaidi. Nashukuru sana kwa muda wangu mchache ambao nimeweza kuchukua hichi kidogo na kukiongelea. Naamini ni sijaweza kukielezea vizuri katika kujitambua, lakini naamini kwamba tukijitambua sisi kama vijana tutakuwa mbali, tutafika mbali sana. Thank you so much. Each one teach one. Bye bye.
Na mtu wa mwisho kwa leo hii ambaye anatufungia watu 20 ambao wa leo ni bwana Msoma Emmanuel Dominic. Yeye anatoka Fuoni Chunga, Zanzibar. Wow, Zanzibar. Jamani, nilikuwa nawaza hivi Zanzibar hamna jamani hata mtu yoyote. So at least now we have this one. Bwana Msoma Emmanuel Dominic kutoka Fuoni Chunga, Zanzibar, tusikilize ujumbe wake ambao umevuka maji mpaka SPN Speakers Challenge.
Success Path Network, each one teach one. Kwa majina naitwa Msoma Emmanuel Dominic, natokea Zanzibar, maeneo ya Fuoni Chunga. Leo nitaeleza mambo ambayo nilijifunza kwa wiki hii ama vitu ambavyo nilivyojifunza tayari katika wiki hii. Moja katika mambo niliyojifunza hususan katika msiba huu wa Dr. John Pombe Magufuli ni kwamba Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni mtu wa watu. Dr. John Pombe Magufuli alikuwa anajitoa kwa sababu ya watu au kwa sababu ya wengine. Kitu ambacho nilichojifunza ni kwamba kumbe katika hii dunia nisiishi tu kwa ajili ya manufaa yangu peke yangu, ila uzuri ama itapendeza zaidi nikiishi kwa ajili ya watu wengine, ili hata siku moja nitakapoondoka kwamba watu waniseme kwa yale mema ambayo tayari mimi nimewaachia, kama alivyofanyiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hata maandiko yanatuambia kwamba mpende jirani yako, kwa maana unapompenda mtu na kumjali, basi hata Mungu atawajibika kwa ajili yako, atakupenda vile vile, atakujali na atakupa huduma zote ambazo zinastahiki wewe kupewa. Mtu atasahau jinsi ulivyokuwa tajiri, mtu atasahau jinsi ulivyokuwa na uwezo, lakini mtu hatasahau ule wema uliomtendea. Kwa maana hiyo inatupasa sana tukaishi kwa ajili ya watu wengine, kwa maana msaada wake ama matunda yake yanakuwa makubwa sana. Asanteni.
Now, thank you very much. Nashukuru sana kwa kutazama, kufuatilia. Naamini umewasikia wote, speakers wote wapi ambao umewasikia. Hawa ni watazamaji wazuri ambao pia wameamua kuchukua nafasi kuweza kujaribu kusema jambo fulani. Najua kuna mengi ndani yake. Kuna wengine unaweza ukaona changamoto nyingi sana labda za video, kutegemea labda na aina ya simu, lakini kuna mwingine anaweza kuwa na simu nzuri lakini labda yale mazoea ya kufanya video hajawahi. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna changamoto nyingi labda kwenye kuzungumza na nini. So, naomba nikwambie kwamba leo tumefungua mlango rasmi kabisa ambao nitakuwa pia natoa some tips za namna gani unaweza ukafanya video yako vizuri, namna gani unaweza ukafanya presentation nzuri nzuri kabisa ukiwa kwenye kamera. Kwa hiyo nitoe vigezo haraka haraka kwa wewe ambaye utapenda kushiriki mwishoni mwa mwezi huu. Kumbuka unanitumia video yako kila ikifika tarehe 25. Yaani tarehe 25 mpaka mwisho wa mwezi. Yaani tarehe 25 kwa mpaka tarehe 30 au 31 napokea videos. Baada ya tarehe 31 sipokei video yoyote. Ukiituma katika tarehe hizo ina maana hata sitaifungua. Kigezo cha kwanza ni kwamba tafadhali usiishike kamera kama unafanya selfie video au unapiga selfie. Sawa? Kwa nini naepusha kupata picha zinazocheza cheza kama vile iko kwenye maji. Picha inakuwa nzuri sana kama kamera ikiwa imewekwa sehemu imetulia, stationary. So unaweza ukapanga vitu, box au chochote, ukaiweka kamera yako sehemu ambayo unaonekana vizuri, rekodi. Lakini unarekodia wapi? Kuna mtu mwingine inawezekana mwanga upo unampiga yeye afu akageuka. Yaani tuseme kama hapa labda tuseme taa kama ipo huku nyuma inamulika huku. Usiweke taa nyuma yako. Weka hiyo taa iwe mbali kwa sababu hatutaweza kupata kitu katika uhalisia wake. Ina maana kwamba taa ikupigie. Kwa mfano mimi taa iko hapo inanimulika mimi. Kwa hiyo hakikisha hiyo, kwa mfano taa kama ndio ipo hapo kwenye kamera, ina maana simu yangu inatakiwa iwe huku. Kwa hiyo taa inanipiga mimi na mimi naonekana vizuri. Alafu epusha kuwa kwenye makorokoro mengi kwenye background. Yaani uwe sehemu ambayo ni clear. Nitafurahi zaidi ukiwa kwenye ukuta mmoja, rangi moja, kwenye sehemu ambayo pako clear, nitafurahi zaidi. Hiyo inaweza kuwa vizuri sana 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 sana. Sawa, lakini pia kingine ni kuhakikisha kwamba rekodi sehemu ambayo imetulia vizuri. Usirekodi sehemu ambayo ina nini? Ina makelele. Hiyo video pia sitaitumia kwa sababu video yenye makelele ya nini sasa itatupotezea, itatutoa kwenye mood. Unajua? Sehemu moja ambayo unaweza kurekodi video vizuri sana pia ni kwenye gari. Sasa kwenye gari inabidi labda mtu akurekodi ili usishike wewe kamera, au kama unaweza ukaitegesha sehemu kwenye dashboard ukaonekana vizuri. Gari inamaanisha kwamba ukipaki sehemu ambayo kumetulia, ukafunga vioo, dakika hizo mbili sio nyingi sana, ukafunga vioo, ukazima AC, zima gari, washa kamera yako, rekodi, itakukinga na makelele ya nje, afu sauti itakuwa circulated pale, itatoka vizuri sana. Lakini chumbani kwako panaweza kuwa pametulia vizuri zaidi, nyumbani kwako, sehemu yoyote kwenye utulivu, kwenye garden, popote pale, rekodi video yako vizuri. Ukiwa unaweza kuwa na stand, tripod stand ndogo kama hizi, zipo nyingi sana ambazo sisi hapa tunatumia hizi. Hii mimi huwa natumia kufunga simu yangu hapa. Kuna kitu unaweka hapa, kiko mbali kidogo, huwa nafunga hapa. Kwa hiyo naweza nikaweka mezani, au nikiwa na shoot vitu inakuwa kama gimbal, labda na shoot inakuwa hivi. Kwa mara nyingi wanatumia hii kwa mezani. Kwa hiyo ukiwa na kitu kama hiki pia itakuwa vizuri sana. Na pia unaweza ukafanya an investment, very simple small investment, ukanunua hiyo stand inauzwa sijui 15,000 mpaka 50 ziko hapa. Kwa unaweza kupata. So hii ni Success Path Network, each one teach one. Je, unamjua ndugu yako fulani ambaye ana kipaji cha kuzungumza, unahisi anaweza kafanya vizuri zaidi? Hebu mwambie afanye next month niwe naye, aone hii video, mtumie link aone ili afanye pia na yeye tuwe naye, kwa sababu kuanzia tarehe 25 anatakiwa atume video ambayo nitaiweka, nitatangaza watu waliofanya vizuri kila mwezi, alafu baada ya miezi mitatu nitatoa zawadi ya fedha. Nitatangaza shilingi ngapi, nitatoa zawadi ya fedha kwa watu aidha wawili au mmoja au watatu, itategemea nitakavyoamka siku hiyo ya kutoa. So unaweza kuwa wewe au anaweza akawa ndugu yako. Each one teach one. Shukrani sana Bwana Brian ambaye yuko nyuma ya kamera. Peace, we out.